Wakanipa tafsiri ya ile ndoto, wakanipa namna ya kuishi ile ndoto ili itimie. Lakini tunaona adui anawatumia ndugu zake, anatumia wale walezi, wananyanyua vita, wanainua chuki, wanainua vitu ambavyo vitasababisha ile ndoto ife. Na kilichokuwa kinatafutwa kwa Yusufu ni ile ndoto au ni yale maono ya mbeleni ya uwawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Tunaona chuki inaendelea kuinuka, ubaya unazidi kuongezeka. 37 hiyo mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Mstari wa 10 akasema, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo ulioota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Vita ikainuka kwa sababu ya ndoto, kwa sababu ya maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Ndugu msikilizaji wa kipindi cha Saa ya Ukombozi, ninazungumza na mtu ambaye naye ana ndoto na maono. Alikuwa na ndoto kama yaweza ikawa Yusufu ninayemzungumzia leo, ninakuzungumzia wewe unayenisikiliza jioni ya leo. Yaweza ikawa vita ulionayo, changamoto ulionayo, maono yako yamekwama, ndoto zako zimekwama kwa sababu tu kuna mtu mmoja ulimwamini, ukampa siri ya maono yako, ukampa aina ya maono yako, akawa sababu ya kuyazima na kuyaua. Leo hii watu wengi maono yamekufa. Alikuwa na maono ya kuwa tajiri, alikuwa na maono ya kuwa msomi mkubwa, alikuwa na maono ya kumiliki aina fulani ya maisha, lakini yule mtu amebaki akisema nitakuwa, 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 nitakuwa. Sikiliza nikwambie ndugu msikilizaji, Mungu hawezi kukupa kitu alafu akakunyang'anya. Never, haitakaitokee. Mungu anakupa kitu akijua kabisa majira sahihi na nyakati sahihi zikitimia, kile kitu kitakusaidia. Sasa shetani anachokifanya leo, amekuwa akichunguza aina ya maono ulio nayo, aina ya ndoto ulizo nazo. Yamkini ulikuwa na ndoto ya kuwa profesa, ulikuwa na maono ya kuwa mwalimu, ulikuwa na maono ya kusomea sheria, ulikuwa na maono ya kumiliki duka, ulikuwa na maono ya kumiliki elimu, lakini kwa sababu shetani alishachungulia mbele, utakuja kuwa mwalimu, utakuja kuwa daktari, utakuja kuwa rais wa miaka ijayo, utakuja kuwa mkombozi wa familia kama Yusufu. Shetani akaingia kazini akashughulikia maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaona watu wengi wamekuwa wakizungumza, nataka kujenga nyumba, nataka kuwa na kwangu, miaka na miaka. Angalia tangu ameanza kuzungumza jambo hilo, miaka 20 imepita. Angalia tangu alipomwaga material. Kuna mtu aliona amemwaga material, material leo yamefunikwa na udongo. Ameishilia wapi? Na mtu huyo bado yupo, anakuambia bado nina imani ya kujenga, na imani ya kumiliki nyumba, nina imani ya kufanya biashara. Lakini si kwamba mtu huyo afanye kazi, ashike pesa, pesa anakamata, lakini kwa sababu adui ameshaua maono ya kujenga, pesa ikipatikana inaelekezwa kwenye eneo lingine ambalo haliko ndani ya ratiba au liko nje ya maono. Inazungumza na mtu ambaye alikuwa na maono ya kusoma, ndoto zake zikaishia njiani. Nazungumza na mtu alikuwa na ndoto za kufanya biashara, ndoto zake zimeishia njiani, na umekuwa ukijilaumu kwamba mbona nikipanga kitu hakitimii, nikishika pesa hazikai, nimekuwa ni mtu wa kupanga vitu vinakufa kufa. Sikiliza ndugu msikilizaji, nikupe neno hili. Bwana amenipaka mafuta jioni ya leo kwa ajili yako. Haijalishi ndoto zako zimeuawa, ndoto ya kusoma imeuawa, ndoto ya kumiliki imeuawa. Iko neema ya Mungu jioni ya leo itakayofungua ndoto zako, itakayofungua njia zako, na hakika ndoto zako zinaenda kutimia jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu, Biblia inaniambia kwamba yaweza ikawa vitu kwenye familia ni kwa sababu una kitu cha tofauti kwenye familia. Haleluya.
Amen.
Yaweza ikawa wewe ndio mkombozi wa familia kama Yusufu.
Na shetani ameshaona huyu mtu atakuwa injinia kesho kutwa. Na atakapokuwa injinia atamnyanyua mdogo wake, atamnyanyua na ndugu yake, atanyanyua na mama yake. Oh, atabadilisha mazingira ya nyumbani. Shetani akapiga msumari pale. Unajikuta mtoto anashangaa, unashangaa mtoto anakataa masomo mwenyewe, anakataa kazi mwenyewe. Mtu anakataa kabisa, anakataa kuwajibika, anakuambia ni bora nirudi kijijini nikalime. Sikiliza nikwambie. Lakini ukimuuliza maono yake anakuambia mimi nilikuwa na maono ya kuwa engineer, ya kuwa askari, ya kuwa mwalimu. Ualimu umeishia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia waziwazi ya kwamba Yusufu aliposhirikisha ndoto yake, hapo ndiko alikoharibu. Yaweza ikawa kuna watu, baadhi ya watu ambao unashirikisha mambo yako, unashirikisha vitu vyako vya sirini. Mungu anakuambia utaenda Marekani, unamwambia jirani yako utaenda Marekani, anakuambia utaenda Marekani, uniache hapa Arusha. Utaendesha gari uniache nitembee na viatu, tutaona. Neno tutaona ni neno la herufi ndogo sana, chache sana, lakini lina nguvu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wapingaji wa maono na ndoto. Unapomshirikisha mtu jambo lako, angalia pia na aina ya mtu unayemshirikisha. Angalia pia na aina ya rafiki unamshirikisha. No, sikatae kushirikisha watu, lakini kuna watu wa kushirikisha jambo lako. Kuna watu wa kushirikisha maono yako na ndoto zako.
Amen.
Leo hii maono ya watu yameuawa, ndoto zimeuawa kwa sababu ya watu fulani fulani ambao tuliwaamini watatusaidia, watatusapoti, maono yafikie hatima njema. Wamekuwa wasaliti, wamekuwa wauaji, wamekuwa wakina Sauli, wachinjaji, waharibifu. Oh, mtoto wako alipofaulu shule ukamwambia mtoto wangu anakwenda shule ya international, oh, najipanga panga hapa nimpeleke. Sikiliza, tangu ulivyomwambia, angalia uchumi ulivyoyumba. Ni nani unayemwambia mambo yako? Ni nani unayemshirikisha vitu vyako? Jioni ya leo nimekuja na neno moja juu yako ndugu msikilizaji. Haijalishi kuna mtu ulimwambia jambo lako au ndoto zako na maono yako, akawa sababu ya kukwamisha ndoto zako, akawa sababu ya kuua ndoto zako. Iko neema ndani yangu jioni ya leo na saa inapozungumza na wewe.
Amen.
Neema hii itakwenda kufufua maono yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Neema hii itafufua ndoto zako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninaongea na mtu mmoja ambaye anafanya biashara Rama Sheketeri Manda.
Yes.
Amekuwa anafanya biashara zinakufa kufa ovyo. Kila akifika kiwango fulani anajikuta yuko zero. Na amefika mahali kabisa amesema sifanyi tena biashara ndani ya mkoa wa Arusha. Nataka nikwambie jioni ya leo, nina neno la kinabii juu yako. Utanyanyuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuna matumaini kwa mti uliokatwa, maana utachipua tena.
Amen. Amen.
Haijalishi ndoto zako zimeuawa za biashara, utakwenda kunyanyuka tena.
Amen. Amen.
Haijalishi ndoto zako za kusoma zimeuawa, kijana unanisikiliza jioni ya leo, utakwenda kunyanyuka tena.
Amen.
Mungu amenituma kwa ajili yako kutangaza mwaka wake uliokubaliwa, na utainuka na utaangaza tena katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, sikiliza mstari wa 19 Mwanzo 37 hiyo hiyo. Na ule mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao. Angalia. Kumbuka ni ndugu. Ndugu wa leo ni marafiki tulionao wa karibu tunaowashirikisha. Yamkini ni mpendwa mwenzako. Yamkini ni jirani yako. Yamkini ni umesoma naye shule moja, ni classmate. Yamkini ni baba yako, ni mama yako. Sikatai kuwashirikisha, lakini angalia na aina ya mtu unayemshirikisha ndoto zako na maono yako.
Amen.
Katika Mwanzo hiyo 37 mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Angalia, chuki imeingia, roho ya upingaji, roho ya mpinga Kristo haikuanza jana, ilikuwepo tangu enzi kabla ya kuwapo Yesu. Angalia, roho inafanya kazi mpaka leo. Roho ya upingaji imeshawavaa wazazi kupinga kile kilichoko ndani ya mtoto. Ndugu wamenyanyuka, wamewaka moto. Haiwezekani uje kutumiliki. Sisi tumesoma zaidi, tumesoma kuliko wewe, tumeenda shule kuliko, tuna umri kuliko wewe. Haiwezekani kijana mdogo uje kutumiliki sisi, haiwezekani. Na hawajatambua kwamba kilichoko ndani ya Yusufu kitakuja kuwasaidia na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu msikilizaji, huu ni ufunuo. Yamkini umekuwa ukipambania ndoto zako zitimie na umeona kila mlango umefunga, na umeona kila njia imekuwa giza, nina neno moja juu yako jioni ya leo.
Amen.
Hakika ndoto zilizokufa zinakwenda kuwa hai tena katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Maono yaliyouawa yatakwenda kuwa hai tena katika jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi kuna watu wanasemezana wao kwa wao, na tuone atafikia wapi, na tuone kama atajenga, na tuone kama ataoa, na tuone kama ataolewa, na tuone kama atapata hiyo kazi ya ualimu. Rima ya kantaribu saka.
Amen.
Wacha nikwambie jambo hili ndugu msikilizaji, iko neema ya Mungu iko juu yangu. Haijalishi wamekunenea mabaya kwamba utakuwa kama vile unavyowaambia. Iko neema ambayo itakwenda kukupeleka kwenye ndoto zako na kwenye hatima yako jioni leo katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu si wakati wa kuishi tena nje ya maono. Ni wakati wa kuishi ndani ya maono. Tuyaishi maisha aliyokusudia Mungu. Yusufu alipotambua aina ya ndoto alizonazo, aina ya maono alionayo, yeye alichopambana alipambania maono. Biblia yangu inaniambia baada ya hapo Yusufu alikuja kuwa sababu ya uponyaji wa kule Misri kipindi cha njaa.
Amen.
Yaweza ikawa wewe ni Yusufu wa familia yenu. Yusufu wa leo Mungu anayemtazama ni wewe. Na ndio maana wakati mwingine unaingia kwenye, unakuta unajikuta na vita kali, unakuta na upinzani mkali kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye uchumi, lakini hujajua. Yaweza ikawa ndugu msikilizaji, una kitu cha kimungu ndani, una kipawa, una huduma ya uimbaji, una huduma ya kuhubiri, lakini shetani anaangalia kule kwenu, hakuna mhubiri, hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti, hakuna mtume. Inakuwaje wewe uje kuwa mtume? Na anajua kabisa utakaposema kwenye nafasi ya utumishi lazima utakuwa mkombozi wa familia na boma zima. Anakutandika. Anaona kabisa utakapopeleka harusi kwenye ile boma, utaondoa roho ya aibu, utaleta kitu kipya kwenye ile familia. Anaona utakapokuwa mwalimu utakuja kunyanyua hii familia, utakuja kubadilisha mandhari au mazingira ya familia kiasi kwamba heshima familia itarudi. Anakutandika usije ukabadilisha historia ya maisha ya ndugu zako na hata ya kwako. Basi jioni ya leo ninajibu.
Amen.
Wacha Mungu wa Israeli afufue ndoto zako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wacha Mungu wa Israeli aliyenituma, anayezungumza na wewe, si mtumishi Jackson anaongea na wewe, ni Mungu mwenyewe anaongea na wewe. Yamkini umelia sana, watoto wamerudi nyuma kielimu, wamekataa elimu bila sababu. Umekataliwa kila mahali bila sababu, mambo hayaendi, biashara haziendi, umefungua biashara mbalimbali zinayumba, zinakufa. Umefika mahali umejikata tamaa, unabadilisha mpaka na mkoa. Na ninapozungumza hapa una agenda ya kuhama mkoa, usingizia kwamba mkoa Arusha umenikataa, hakuna biashara. Wacha nikwambie ndugu msikilizaji, kilichoibiwa kwako si biashara, ni maono yamepigwa, ndoto zimeuawa, ndoto zimefungwa. Lakini liko neno moja, neno la Mungu linasema kwamba kwenye Isaya 42:22, lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Wamekuwa mateka, wala hapana okoae. Kwa nini nazungumza neno hili? Kwa nini? Kwa sababu watu wengi ndoto zao zimetekwa, maono yao yameuawa, wamekuwa kama mawindo. Yaani umekuwa kama vile ni mtu ambaye hana nyuma wala mbele. Unafanya kazi leo, kesho kesho umefukuzwa kazini. Unafanya biashara leo, kesho imekufa. Unabadilisha, unabadilisha. Wacha nikwambie, tatizo ni kwamba maono yako yametekwa, ndoto zako zimetekwa na zimewekwa mahali fulani. Kwa hiyo unakuta mtu huyu anaishi nje ya maono. Ndugu msikilizaji wa kipindi cha Saa ya Ukombozi, hii ni saa ya kufufua ndoto yako iliyouawa, maono yako yaliyouawa. Kuna watu wana maono ya kujenga nyumba, na napozungumza hapa amepandisha msingi mpaka na leo ni miaka 5, msingi uko pale pale. Ninazungumza na mtu ambaye amekuwa anafanya kazi miaka nenda rudi, anatamani kujiajiri mwenyewe, lakini ameishia tu kusema nitafungua duka, nitafungua duka. Pesa ikipatikana inaingia kwenye ratiba nyingine ambazo ziko nje ya maono. Jioni ya leo iko nguvu ya Mungu itakayokwenda kurejesha ndoto zako na maono yako, na utaishi maisha hayo unayoishi leo.
Amen.
Utaishi maisha yale ya Yusufu, yale ambayo Yusufu Mungu alimkusudia, yaani maisha ya ushindi, yaani maisha ya raha, Yaani maisha ya ukombozi.
Amen. Amen.
Oh, Biblia inaniambia katika kile kitabu cha Isaya 60:11, ananiambia na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku na wala mchana, ili mataifa kuletea utajiri wakiongoza na wafalme wao.
Amen.
Nini maana yake? Malango ni nini? Malango ni vile vyanzo vya mapato. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vije kwako ili visapoti ndoto zako zitimie. Leo kwa jina la Yesu nakutamkia ndugu msikilizaji, wacha malango ya ndoto zako yakafunguke leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Wacha malango ya maono yako yafunguke leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, nazungumza na mtu aliyelia sana kwenye biashara. Bwana afute machozi yako.
Amen.
Bwana akuondolee misiba ya madeni.
Amen.
Bwana akuondolee misiba ya magonjwa.
Amen.
Bwana akuondolee misiba ya kukata tamaa. Mungu anayemtumikia akuinue tena katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja anasema nataka mtumishi wa Mungu nitume hitaji langu hapo ulipo sasa hivi. Angalau nitamkie neno moja. Nina maono mengi sana yamekufa mtumishi. Nimefungua duka limekufa. Nimejenga nyumba imeishia lenta mpaka leo imeoza mpaka ina kreki. Oh, nina kiwanja lakini kujenga siwezi kujenga na hela napata. Baba, nataka neno moja tu kutoka kwako. Tuma hitaji lako kupitia namba 0758 55 21 90. Tuma hitaji lako, ni ndoto zipi zimekufa kwako? Na aina gani ya maono unaona kwako yameuawa? Nitakutamkia neno moja tu na ndoto zako zitaenda kutimia katika jina la Yesu. Namba hiyo ni 0758 55 21 90. Namba ya kutuma hitaji, namba ya kutuma hitaji na kusapoti kipindi. Unaweza ukapanda mbegu, ukaachilia mbegu, ukasema mtumishi, kwa kweli napandia maono yangu mbegu, nataka maono yangu yatimie, ndoto zangu zifufuke. Mtumishi wa Mungu umeongea.